Yenu wewe na mwanao. Kuna vitu Mungu alinionyesha wakati ulipomzaa huyu mtoto vilitokea, lakini bado sijajua ni nini, na nasikia ndani yangu machozi kwa ajili yenu, sijajua kwa nini, sijajua kuna mambo yapi ambayo yako ndani ya familia yenu. Shikani vizuri mikono yenu. Mungu, tazama mama huyu pamoja na binti yake. Huyo binti ndio mzaliwa wake wa kwanza kifungua mimba cha tumbo la mwanamke huyu. Lakini naona wakati wa kuzaliwa huyu binti kuna mambo yalitendeka yasiyofaa katikati yao, na hata yamesababisha ukuta juu ya maisha ya huyu binti. Na uona ukuta mrefu unaenda kudondoka na huyu binti anaenda kuinuka. Kile Mungu anachokwenda kuwatendea, kiwatendea mrudi na sadaka kwa kushukuru mahali hapa. Naona huyu binti sasa anakwenda kuvuka. Ndio maana nimekwambia wewe mama yake mshikane mikono. Sababu wakati ulipojifungua huyu mtoto kuna vitu sijajua ni nini. Sijajua na sipendi nivielezee sana hapa, kwa sababu sijapewa nafasi ya kuvielezea. Unavyomshika huyu binti yako kuna mahali unamvusha anaenda kuvuka. 1, 2, 3, 4. Wachawi huwa wana kazi, lakini kazi zao huwa hazina nguvu. Usipokuwa na macho ya rohoni, vitu vya kichawi vinaweza vikatesa sana maisha ya watu. Nimesema sogeleni kule mwishoni ili asitusumbue huku. Tutaomba naye. Najua kuna ngome zinasumbua wengine wasiombewe. Sasa ukishaijua lazima uiache kwanza. Fungua wengine wanafungwa. Na kuna mtu anakuja anataka ombea, kuna roho inataka kushindana. Inawezekana mfungeni miguu yake kabisa na mikono yake. Huyu ni mtoto wako ambaye ni kifungua mimba wako, tumbo lako. Mimi siwafahamu, ndio leo ninawaona. Lakini nashangaa kwa nini Mungu amenipa story yako yote wakati tunabeba mimba ya huyu mtoto. Na leo utaona huyu mtoto akitoka hapa anaenda kuwaza vitu kama mtu mzima. Kuna kitu nakiona kiko katikati ya utosi wake. Kinachomoka. Kinachomoka. Kanisa, ongeza makofi wakati kinachomoka. Ongeza makofi wakati kinachomoka. Katikati ya utosi wa binti kinachomoka hicho. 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 Chomoka kabisa. Chomoka. Kama mlivyosema, huyu mama amemzaa mtoto wa kwanza wa kike, hatamletea faida yoyote, lakini leo ninasema huyu binti anaenda kuleta kicheko. Mmekasirika? Mmekasirika? Mmenichukia? Leo anaenda kuleta kicheko. Leo anaenda kuleta kicheko katikati ya tumbo la huyu mama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na kiondoa mlichokiweka ndani ya nafsi yake. Na king'oa. Na king'oa. Na king'oa. Na king'oa. Na kikitupa mbali na maisha yake. Pokea ufahamu kama mtu mzima. Na Mungu akupe kibali. Kila chapa waliokuweka kama alama yao inaifuta. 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 Na nakutoa katikati ya virindi vya bahari. Toka, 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 toka katikati ya virindi vya bahari.